Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Yaani usijali hata kidogo na msijali, yaani wote wawili kwa pamoja msijali. Mimi nipo kwa ajili yenu.
Sawa mjomba.
Yaani ukisada atarukaruka mimi nitamtia mkono.
Mama, shikamoo. Mjomba Zamida. Mke wangu. Kwema. Samahani kidogo. Naomba kuzungumza na mjomba.
Sania, nyumbani kuna matatizo.
Mbona umeng'ang'ania matatizo wakati mimi sina matatizo yoyote, naishi tu vizuri? Mimi sitaki tena ile familia yenu mnifuatefate.
Samahani, nafikiri mimi na wewe hatuwezi kuelewana. Bro sijui yupo ndani.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Zao kwa kakangu.
Safi, vipi bwana? Una bahati? Maana najiandaa kutoka hivi.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Kweli nina bahati. Samahani. Kwanza nitangulize msamaha kwa sababu nimewastukiza.
Usijali.
Kwa kuwa nimekukuta nafikiri hakuna kitakachoharibika. Na ujio wangu ulionileta hapa ni kuhusu huyu binti Sania.
Kuna tatizo lolote ndugu yangu?
The size dada.
Salama.
Kwema dada.
Nzuri.
Dada samahani, tulikuwa tunaomba tukuulize.
Eh.
Hivi ni maeneo gani hapa patakuwa kuna shughuli?
Shughuli. Maeneo haya. Ah, sawa. Hapo mtaa pili kwa kina Idris. Kutoka kuna shughuli Jumamosi.
Ni wapi?
Pita. Unaona kuna njia pale imeingia mbele ya kulia pale.
Pale.
Ehe. Ndio pale pale mkipita, mmeenda moja kwa moja. Mtakutana kuna uwanja mdogo afu kuna minazi mingi. Au hata mkiulizia mtaonyeshwa nyumba iko pale pale kwa mbele yake.
Kwa hiyo ina maana kwamba hamna kukata kushoto wala kulia, ni moja kwa moja.
Ehe, ni moja kwa moja.
Basi dada, ilikuwa ni hilo.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Ah, sawa.
Asante.
Ah.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Nakusikiliza mjomba.
Samahani sana mjomba. Unajua sisi ni vijana na vijana kukosea kupo. Alichokifanya Kitale amekosea, lakini kisije kujirudia tena na wewe ukakifanya hiko hiko ama mtu mwingine akakifanya pia. Kama unavyojua sisi tayari tumeshajenga undugu na si vyema kugombana tukiwa kama ndugu. Kwa yote aliyoyafanya Kitale, mimi naamini ni utoto tu unamsumbua, na hasa haya madawa yake anayotumia na hizo bangi anazovuta ndizo.
Sikiliza mboy. Swala la bangi achana nalo. Yaani bangi anazovuta mdogo wako sio bangi, ni majani. Sisi tunakula vichwa vitupu, vichwa vyenyewe mimi nakaangia mboga ujue, nakaangia mboga nagonga kitu cha ugali afu freshi. Umeelewa bana? Na naishi na watu mjini freshi tu. Huyu mdogo wako anataka kuja kuleta tofauti, anamletea tofauti dadangu, anamletea tofauti mpo wangu, ujue mimi sina fagio. Labda nikufungue tu. Mdogo wako trip ataenda kuomba Kariakoo. Mguu wake naenda kuweka kabatini kwao.
Tatizo lilokuwepo ni kuhusu familia ya huyu binti. Kule kijijini mama alivyorudi, alienda nyumbani kwa kina Sania. Baada ya mama kuwaelezea mchakato mzima ambao ulikuwa unaendelea huku, familia ya kina Sania imeshindwa kabisa kumuelewa mama. Walichokizungumza kwamba kama imeshindikana Mogela na Sania kuishi pamoja, basi binti yao agaiwe taraka na arudishwe kijijini. Kwa hiyo mimi kilichonileta hapa, nimekuja kumpata Sania nimpeleke nyumbani kwa Mogela, kwa sababu Mogela mwenyewe pia amesema kwamba hamuhitaji huyu binti. Kwa hiyo nimpeleke pale Mogela muandikie taraka, amkabidhi Sania ili maisha mengine yaendelee. Yaani hilo ndio kubwa lilonileta hapa kaka. Sania binti ametoka hapa, nimezungumza naye, lakini majibu alionijibu nafikiri tumeshindwa kuelewana.
Mimi nafikiri sio jambo baya.
Wewe tena.
Kabati sio la kwako, mbona kielewele wewe una uwezo wa kabati?
Shughuli ni watu na watu wenyewe ndio nyie. Piga kelele kwa mama harusi. Mpo hapo?
Tupo.
Jamani mimi tena nawategemeeni. Mpo hapo?
Usikonde kabisa.
Sasa leo ndio hivyo tisa. Umeona? Umeona? Sasa leo 9, 10 siku yenyewe hiyo. Ndio. Mwenzenu mimi basi nitaomba kugaragara kwa wimbo.
Ndio.
Umeona? Nataka kugaragara. Nataka kugaragara. Mahali hapa pabaya. Kuinuka hivi. Vipi baba?
Shikamoo mama.
Marhaba. Wapi?
Kuna mtu anaona naye mara moja tu hapa. Sankiti. Stan.
Naam bro.
Yule mshikaji anaongea na bi mkubwa na mashaka naye.
Isije kawa ndo Idris.
Sankiti. Ile namba sunayo?
Nayo.
Hebu ipigiwe namba.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Tusifikie huko mjomba. Sisi kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sisi ni ndugu.
Kwa hiyo tusikie kwa wakati anazingua hapa ukuwepo. Si unamweza mdogo wako na wewe ndo mkubwa, si ungechukua hata sumu panya ungemwekea kwenye maji afe mbwa yule.
Basi sawa mjomba, mimi nitaenda kuzungumza naye.
Kazungumze naye aje aombe samani aishi. Wewe nakuonea huruma kwa sababu hivi kanzu kanzu vyako na hiyo kidane na huo chebe. Na waheshimu sana watu kama wewe. Mkeo yupo. Kamlete mdogo wako, haya tunamaliza.
Sawa mjomba.
Sijui kama umeelewa.
Basi wacha mimi niwaage.
Haina haja kuaga watoto wa kike, unaaga nini utasababisha matatizo mengine. Wewe cheza. Mimi namaliza huko. Baridi wa mboyo.
Kwa hiyo hamna shida kwenye hilo, kwa sababu ukiangalia Mogera hamtaki binti na binti naye pia hamtaki Mogera. Kwa hiyo nafikiri swala hilo litakuwa limekaa vizuri sana. Sania. Sania.
Bwana, si ungeenda kuzungumza naye ndani tu.
Ah, hamna, usijali, usijali. Wala usiwe na wasiwasi. Njoo. Shemeji yako amekuja.
Mimi sio shemeji yangu huyo. Kila siku nakwambia usikii.
Sawa. Bwana Bakari amekuja kwa lengo zuri, wala sio lengo baya. Kilichomleta Bwana Bakari ni kuhusu familia yako nyumbani. Wanamsumbua sana mama yake, wakidai kwamba kama imeshindikana mtoto wenu hamtaki mtoto wetu, basi ni vyema akampa taraka ili aweze kurudi nyumbani. Kwa mimi nafikiri ni jambo zuri. Ongozana na Bwana Bakari mwelekee kwa Mogera akupatie taraka ili uweze kuwa huru.
Sasa hivi?
Sio mbaya mkiongozana sasa hivi.
Hapo sawa.
Ila naombe kidogo ndugu yangu. Nilichokuwa naomba kwenye hii safari yenu ya kuelekea kwa Mogera kwenda kumpatia taraka Sania, ningeomba na mimi niwepo.
Bwana, shughuli ndio hizo zimeanza ikaeka.
Nipo, siendi mbali bwana.
Wahi kurudi bwana, tunakutegemea.
We Idris. Idris! Unaenda wapi?
Nipo, siendi popote.
Wewe, mambo ya kuni bado hajakamilika, unanielewa vizuri?
Ah, achana mimi.
Unataka kupasua kuni wewe?
Halo? Poa.
Samahani, nilikuwa nakusalimia.
Unataka kunisalimia?
Stan, Sangiti. Asi, twendeni.
Vipi dada kuhusu wale kanga?
Wapo. Kuna bata na kuku wapo tunaweka huko.
Kwa hao ndo mabanda hao. Basi sawa. Takuongezea ingine.
Eti oh, mi mwanaume sijinda wewe. Haya leo onyesha wanaume wako. Unataka kunipiga leo tuko wawili. Onyesha wanaume wako nipige. Eti nitamgawanisha sijui mwili, sijui shingo, nipige leo.
Wewe Maria.
Naongea na wewe.
Ndugu yangu.
Naam.
Hapa ndo anapoishi mdogo wako?
Ya, hapa ndo nyumbani kwake. Vipi?
Usijali, nitakwambia.
Kuna tatizo?
Hamna, nitakwambia tu, usijali.
Vipi bro? Poa, mambo.
Ukafuata nini?
Wewe umefuata nini? Namuuliza.
Tulia basi kwanza, nini? Yaani huyu kafuata nini ndio salamu huyo?
Za saizi.
Salamu.
Nisikilize Mogera. Huyu binti unavyomuona hana mpango wowote na wewe. Tayari anataka kuanzisha maisha yake na bro hapa. Kwa hiyo kilichomleta hapa, amekuja kufuata talaka. Nafikiri unafahamu kwamba mjomba alikuolea huyu binti kwa ndoa kabisa. Kwa hiyo huyu hawezi kuolewa mpaka wewe umpatie talaka. Na haya maagizo yametoka kwa mama. Kwa hiyo fanya mpango uandike talaka, huyu binti aendelee na maisha yake.
Kwa hiyo hapa issue ni talaka.
Andika talaka, huyu binti awe huru.
Basi sawa, ngoja nikashauriane na mwenzangu.
Ina maana hili jambo mpaka uende ukashauriane na Clara.
Bosi, tatizo si talaka. Nakuja.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Haya kiume. Hebu acha nikazungumze naye.
Mjomba. Huyu alikuja hapa kuanzisha vurugu na akasema hamuogopi mtu wa aina yoyote wala kiumbe chochote. Inakuwaje ende huko? Ina maana leo anaogopa? Muongee papa. Wewe ongea. Usijitega mjanja wewe. Unaweza usijitega mjinga. Ongea. Alikuja nakata na panga, ibilisi, shetani, watashuhudia. Leo nikata na panga papa.
Tulia mjomba, kaa hapo chini, tulia, nisije nikakupa mabao.
Usitake kuwatetea.
Nishakwambia toka mwanzo, kaa tulia, mimi nipo. Huyu mtoto mdogo asumbui. Nimekwambia acha nikazungumze naye nakuja. Wewe unafikiri kuna kitu kinashindikana mbele ya macho yangu? Nishatoa miroo kibao kiroo cha usi cha kuku. Niacheni nikazungumze naye mtoto mdogo.
Sasa mama, mjomba anafanya nini naye?
Wao wamesema hivi, wanaenda kuongea wao wanaume. Watakavyorudi huko ndo watakuja kutufahamisha sisi labda.
Wanachongeongelea papa yule kajitia ho, mimi sijui bange, sijui nini. Si angeongelea papa tumuone ukichaa wake. Angeonesha ukichaa mbele ya mwenzake afafu angeona. Ningemuumiza yule mama bila mjomba.
Feti. Kumbe aliyekuwa anagonga geti hapo nje ni kaka Bakari.
Na amekuja na yule mwanamke ambaye aliyeniolea mjomba wangu kule kijijini. Kwa sheria za dini yetu sisi Waislamu, kwa kuwa mimi nilikataa kuishi naye yule mwanamke ili aweze kuolewa tena na mwanaume mwingine, natakiwa mimi nimwandikie talaka. Ndio ujio uliomleta kaka Bakari na huyo binti. Wapo hapo nje wananisubiri mimi tu niandike hiyo talaka. Kwa maana nisipoandika mimi hiyo talaka, yule mwanamke bado atakuwa mke wangu.
Ndugu yangu, naomba nikuulize swali kidogo.
Ndiyo kaka.
Mdogo wako hii nyumba amepanga au amenunua?
Hapa anaishi na mwanamke wake. Huyo mwanamke wake ndio mwenye hii nyumba.
Ni muongo.
Kwa nini unasema muongo?
Kwenye hii nyumba hakuna alioingia humu akatoka salama.
Unamaanisha nini?
Historia ya hii nyumba mimi naifahamu vizuri sana. Kuna wapangaji watatu tofauti tofauti walishawahi kupangaga humu ndani, lakini hakuna aliotoka salama hata mmoja.
Namaanisha wote walifariki.
Kwa nini?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,